Mradi wa Piga Kazi lengo lake ni kusaidia vijana ambao wanakabiliwa na changamoto za ajira, kazi, mitaji, kwamba kupitia Piga Kazi unaweza ukapata ajira ambayo itakusaidia. Na tofauti na mradi huu na mradi yetu mingine, huu ni kwa vijana wote, wa kike na wa kiume, na waajiri ambao wanahitaji wafanyakazi wa kila sekta, kila kada. Unahitaji wa maofisini, unahitaji wa kwenye biashara, unahitaji wa garden, unahitaji, yani huku ni jumla general, unapata wafanyakazi. Lakini kikubwa mradi huu unalenga kuwasaidia wale vijana ambao wanahitaji ajira. Kwa hiyo wanufaika wa moja kwa moja ni vijana, na ndio maana tunawasaidia bure. Hakuna mtu ambaye analipa chochote katika kupata ajira. Wengi waliopata kupitia mradi wetu hawajalipa chochote. Wanaochangia kidogo ni wale waajiri ambao wanahitaji wa vijana wachapakazi, kwa sababu tuna kazi kubwa tunayoifanya, tuna training tunazowapatia kabla hawajaenda kwenye maeneo yao ya kazi ili waweze kuperform vizuri. Na kikubwa kabisa ni kuwakumbusha vijana kwamba kwa kuwa soko letu la ajira bado kuna changamoto kubwa, tunawahamasisha nafasi ambayo inajitokeza na unaona kabisa unaweza kuifanya, hata kama unaona ina tofauti na karia yako, ina tofauti labda na kile kitu ambacho unapenda au ungependa au ni ndoto yako, lakini unaweza ukakifanya na ukapata pa kuanzia, fanya hivyo. Kwa hiyo pia tunajua kuna changamoto kidogo katika mishahara, bado ni midogo, lakini kwa kuwa tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia solution ya kupata pa kuanzia kuliko kukaa tu mtaani. Ndio umesoma vizuri, una vyeti viko kabatini, huna kazi, unafanyaje? Kama kuna kitu unaweza ukafanya ukagenerate mtaji wako, fanya. Huo ndio ujumbe wetu, ili tuweze kukabiliana na changamoto za kimaisha, hasa za kiuchumi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye mradi wetu, na kwa sasa bado tunayo nafasi ya garden ambayo tumeitangaza, nafasi hii bado ipo. Na kumekuwa na baadhi ya watu ambao walijitokeza kuitaka, lakini changamoto kidogo ambayo tumeiona ni kwamba mshahara unaonekana hautoshi. Hakuna mshahara ambao umewahi kutosha. Mishahara yote haitoshi. Hata mtu mwingine ambaye ameajiriwa sehemu nyingine atakwambia bado mshahara ni mdogo. Cha msingi ni kuanza kupata hatua. Hatua ambayo unaianza leo ndogo itakupa hatua kubwa kesho. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukijua, na ndio lengo hasa la kuanzisha mradi huu wa Piga Kazi, na tukaupa hilo jina gumu kabisa. Jina la Piga Kazi maanake ni unaweza ukawa unapata tofauti na unachokitoa, kwamba unafanya kazi sana, matokeo yake sio makubwa kivile, lakini tunakutia moyo kwamba ndio mwanzo wa mafanikio yako, ndio hatua ya kwenda kwenye yale mafanikio makubwa au ndoto yako kubwa unayoitaka. Kwa hiyo usione haya, usiogope, usinungunike, usione kwamba labda hakitoshi, bado haijawahi kutosha. Hata hao mabilionea ambao tunawajua leo wana hela nyingi bado wanapambana, bado wanafanya kazi. Maana yake hawajaridhika kwamba mimi nishakuwa trilionea, bilionea, sasa nakaa tu, bado wanafanya kazi. Kwa hiyo na wewe anza na hiki kidogo ambacho unakiona leo ni kidogo, kesho utapata means ya kukifanya kiongezeke na mwisho ufikie malengo yako. Karibuni sana kwenye mradi wa Piga Kazi. Namba zetu zipo hapo, tupigie. Hasa ukiona nafasi ambazo tunaziweka na unaona kabisa una sifa, tupigie. Huenda ikawa bahati yako na ukaipata. Karibu.